Amepanga kukusamehe na dhambi zako. Yesu amepanga kukusamehe, mtumishi wa Mungu unanisikiliza. Na Yesu anasema njooni kwangu wote mnaolemewa na kusumbuka na dhambi, na yeye ataweka huru na kuwasamehe na dhambi zenu. Maana Bwana ana mpango dhahiri juu ya maisha yenu. Anataka wasamehe jioni ya leo. Anataka kutenge mbali na dhambi jioni ya leo. Anataka kusamehe Mungu wa mbinguni jioni ya leo. Unaposikia sauti hii, mtumishi wa Bwana, maisha yako hayapo salama, maisha yako hayapo salama. Mungu anakuhitaji jioni ya leo, watengeneze na Mungu. Haujui siku wala saa ya kuondoka kwako, mtumishi wa Mungu. Kuna mtu mmoja alifuatwa na watumishi wa Mungu, akawa anaelekezwa habari ya kwenda ya maisha ya kwenda mbinguni baada ya kufa. Akaambia, ndugu yangu, tengeneza maisha yako mapema, kwa sababu Mungu anachukizwa na maisha hayo unayoishi, anachukizwa na ukahaba unaofanya, anachukizwa na wizi unaofanya, anachukizwa na jinsi ambavyo unafuga misukule ndani ya nyumba, anachukizwa na maisha unayofanya ya kumchukiza Mungu. Sasa sogea, njoo kwa Bwana Mungu akusamehe, kutenge mbali na dhambi. Acha jeuri yako, acha kiburi chako. Mungu ana sababu, anataka kubadilisha maisha yako, anataka kusaidia maisha yako. Lakini yule mtumishi akashupaza shingo yake. Aliposhupaza shingo yake, siku hazikuwa nyingi, akakuja akaja akatokewa na kifo kibaya, maana akafa vibaya, akaondoka akiwa vibaya, maana injili aliisikia, akashupaza shingo yake, akajiona kwamba duniani imefika, wakati duniani hapa sio kwetu, duniani tunapita. Ndugu yangu unanisikiliza, baba yangu unanisikiliza, mama yangu unanisikiliza, kaka yangu unanisikiliza, duniani tunapita, duniani tunapita, unapita, ninapita, mama yangu napita, dada yangu napita. Kimbilia kwa Yesu mapema kabla mambo hayajaribika. Jeuri yako ipo kwa Yesu, usalama wako uko kwa Yesu, usalama wako uko kwa Yesu. Wewe Yesu akiwa ndani yako ndio usalama mkubwa. Yesu akiwa ndani yako ndio ushindi mkubwa. Hauwezi kujipigania mpendwa, huwezi kujipigania kwa sababu Mungu amekukusudia wewe uje mikononi mwa Bwana ili uwe salama. Unasikia sauti hii jioni leo, kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu, mkabidhi Yesu maisha yako. Kama kuteseka, mbona umeteseka sana? Kama kupata shida, mbona umepata shida sana? Njoo, ni wakati wa Bwana kukufuta machozi. Njoo kwa Bwana, ni wakati wa kukufuta machozi. Hebu kimbilia kwa Bwana mahali hapa, ili Mungu akufute machozi, akutenge mbali na dhambi. Oh, kimbilia mpendwa, mikononi mwa Mungu uwe salama. Kimbilia kwa Mungu ili uwe salama, maana yeye anasema haijalishi dhambi gani, yeye dhambi zote anazisamehe, dhambi zote anazifuta. Haijalishi dhambi gani unazifanya, yeye anasamehe. Umefika wakati Mungu amechukizwa na maisha yako. Imefika wakati Mungu amechukizwa na uzinzi wako. Imefika wakati Mungu amechukizwa na ukahaba wako. Imefika wakati Mungu amechukizwa na kujiuza kwako. Imefika wakati Mungu amechukizwa kwa sababu umefanya mwili wako umeweka kama ni hekalu ya biashara, unauza mwili wako kama duka, maana Bwana amechukizwa nalo. Kimbilia kwa Yesu uwe salama. Kimbilia kwa Yesu uwe salama. Maana Mungu amekuona, mtumishi wa Bwana. Haijalishi maisha hayo unayoishi ya kumchukiza Mungu. Mungu jioni ya leo ameniambia nikupashe habari hii. Badilisha mwenendo huo mara moja. Acha hayo mambo mara moja kabla Mungu hajakasirika. Kabla Mungu hajafanyaje? Hajakasirika. Basi ndugu yangu, baba yangu, ninawakaribisha kwa Yesu. Kwa Yesu kunalipa na chechi na baki. Wai kwa Yesu kusije kukajaa. Wai kwa Yesu mapema. Ujanja wako kwa Yesu. Ujanja wako kwa Yesu. Mtu aliyeokoka ndiye mjanja, maana ndio ana usalama. Ukifa ukiwa haupo mikononi mwa Yesu bado ni hatari. Wai mapema kwa Yesu. Wai kwa Yesu mapema. Wai kwa Yesu mapema. Wai kwa Yesu mapema. Wai kwa Yesu mapema. Haleluya.